Sema siku hizi hazitatosha kamwe kwa nyinyi kuweza kukamilisha kufanya hesabu hii. Ni kweli?
Vile tulipanga, tuna hakika ya kwamba kila enumerator atamaliza hii kazi, sababu kila mmoja wao alipewa karibu nyumba 100 kwa hizi siku 7. Kwa hivyo tuko na hakika ya kwamba tutamaliza.
Naam, kwa haraka haraka tu ilikuwa twende eneo la Malili ambapo Elfas Lagat alikuwa akizungumza na baadhi ya wasafiri ambao wanatumia gari. Wanasemekana kwamba wanasimamishwa, hata wao pia wanaweza kuhesabiwa. Je, mna uhakika gani kwamba huyu jamaa ameshahesabiwa ataenda tena katika kituo kingine aende ahesabiwe tena mara ya pili?
Mtu kama amehesabiwa atapewa hii kadi ya travelers
Kwa wanaosafiri.
Kwa wanaosafiri. Akifika katika roadblock yoyote, watu wetu wa kuhesabu watu watataka kujua kama amehesabiwa, na hii kadi ndio itakuwa ya muhimu kuonyesha kwamba amehesabiwa. Wale ambao hawatakuwa na hii kadi, au itaonyesha kwamba pengine wameingia hilo gari katikati ya pale ambao hili gari lilitoka na pale roadblock iko. Kwa hivyo hawa watahesabiwa kwa roadblock na wapewe hii kadi.
Lakini Bwana Robert, ukiangalia kadi kama hizi ni mtu wa kawaida tu anaweza kuzitengeza akasema kwamba tayari wameshahesabiwa. Mnathibitisho kwa gani kwamba hizi kadi zinakuwa kwamba ni original? Mbali na nembo, maanake watu wanaweza kutengeza nembo hizi.
Kadi kama hiyo ya yellow, hiyo ni kadi ambayo tunaenda kutumia tukija kwako, kwa mfano, tukukose au tukose mtu ambaye anaweza kujibu maswali yetu. Tunaandika majina na tunaacha hiyo kadi na tunaweka ile tarehe ambayo tutarudi. Kwa hivyo sio kadi tu mtu atakuja kutoa na kupeana vile anataka.
Oh, ndio inaitwa. Kwa hivyo inaitwa callback card, mtazamaji.
Call back card.
Na kadi hii ya rangi nyekundu inamaanisha nini?
Hii kadi ya rangi ya nyekundu hii sana itatumika katika maeneo ya ASAL, that is arid and semi-arid areas, pale ambao nyumba huwezi kuandika namba ambao inathibitisha kwamba hiyo nyumba imehesabiwa. Yeah. Kwa hivyo tutatumia kadi hii. Tunahesabu wale ambao wako hapo na tunaandika ya kwamba hii nyumba imehesabiwa na tunaacha hii kadi. Kwa hizo areas ambao hakuna pali tunaweza kuandika kwa nyumba.
Naam, kuna jamaa mmoja ameweza kutuma ujumbe mwisho kabisa, amesema kwamba ameona jamaa ameweza kuingia nyumbani kwake lakini hajaona mzee wa mtaa wala askari. Je, awaruhusu?
Atawaruhusu kama wana kibali na waruhusu kama wana uniform kama hii yangu ya kuonyesha kwamba ni watu wa kufanya kazi. Yes.
Okay, sasa shukrani sana mtazamaji, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Tunaambiwa kwamba tuende mapumzikoni, alafu mengi zaidi ni hapo baadaye.